Hi guys, hope you all good. Karibuni sana kwenye video yangu hii ya pili. Well, kwa majina naitwa Faudhia kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo. Leo napenda kushare nanyi summary ya kitabu kinaitwa The Four Agreements by Don Miguel Ruiz. Well, agreement ya kwanza inasema kwamba be impeccable with your word. Being impeccable with your word ni kwamba always kusema ukweli, maneno yako kuyaendanisha na ukweli na upendo, meaning kwamba ongea kile kitu ambacho ni cha ukweli na pia ongea kile kitu ambacho kitaleta penzi baina ya watu na hakitofarakanisha watu ama kuleta ugomvi baina ya watu. Jambo la pili ambao ni agreement ya pili inasema kwamba don't take things personally. Maanisha kwamba hakuna kitu ambacho mtu anafanya au mwingine atakifanya ambacho kinahusiana na wewe. So let's say unaweza kupita barabarani mtu maybe akakumwagia maji na gari lake ama umemsalimia hajaitika. Doesn't mean kwamba anachokifanya ni kwamba you have to take it personal, kwamba kila ambacho mtu kakufanyia you have to kukiingiza akilini ama kukiweka moyoni. Let's say mtu anaweza akawa hajaitikia salamu yako, maybe hajakusikia ama kweli ndio hajataka kukuitikia. So kitu chochote mtu anachokifanya ni kulingana na experience, assumptions ama mawazo yake alivyotaka yeye ndo kaamua afanye vile. So haimaanishi kila kitu mtu anachofanya ni kwa sababu yako, au haimaanishi kila mtu ambacho anakutendea ama anakufanyia ni kwamba wewe umemfanyia jambo baya ama kitu kinachoendana na hicho. Sometimes mtu ana act kulingana na level ya experiences ama abilities ya kufikiria kwake. Pale ndo kamaliza kufikiria, anaona kile anachokifanya ni sawa. So mtu chochote anachokifanyia usikiingize personally, usilibebe kichwani, usilibebe, usiliweke moyoni, utajipa magonjwa. So fanya kile kitu ambacho unaona ni chema kwako na ni kizuri kwako. Kama mtu mwingine ame act not in a right way, don't take it personally. We just live on with your life and always be positive. Jambo la tatu ni kwamba don't make assumptions. Hii agreement inamaanisha kwamba usidhani ama usibuni chochote bila kuwa na ushahidi. I mean, kwenye kitabu mwandishi anatushauri kwamba kama kuna jambo linakutatiza ama hauna ufahamu nao mzuri, ni vizuri ukamuuliza mtu, ukauliza maswali ama kuhitaji ufumbuzi zaidi katika kile ambacho huna uhakika nacho, rather kubuni, kuhisi, just coming up na kitu ambacho huna uhakika nacho inaweza kuleta madhara either kwako ama kwa jamii kiujumla. So anatushauri mwandishi kwamba ni vyema kutofanya kitu bila kuwa na ushahidi, kutosema, kutosambaza ama kufanya chochote bila kuwa na ushahidi kamili. So pale penye ambako kuna miscommunication ama kuna kuwa na bila ushahidi, uliza ama rudi kwa watu, angalia vitu ambavyo watu washawahi ku research. So usifanye assumptions, kwa sababu assumptions zinaweza kupelekea matatizo makubwa makubwa tofauti na vile ambavyo tunaweza kufikiria. So either kwa mtu ama kwa jambo lolote ambalo linahusisha watu au jambo ambalo litakuja kukuhusisha wewe mwenyewe, usihisi, usibuni na wala usiogope, kwa sababu assumptions zinaweza kuleta mifarakanisho baina ya watu. Mtu anaweza akawa amekuletea jambo au umeona kitu hauna uhakika nacho, umeona tu ile picha ya mbele, umesha judge, umesha come up na conclusions, na hatutakiwi kufanya hivyo. Unatakiwa ukame up, uulize, umuulize mtu, je, ni kweli umefanya kitu hichi? Au je, ni kweli umesema kitu hichi? Na sio ku run up to the conclusions na kusema ah, yule mtu atakuwa anafanya hivi, ah, yule mtu atakuwa amefanya, ah, kitu hiki kitakuwa kinamaanisha hivi. Hapana, it's better kuuliza ili kuepukana na miscommunications zozote. Agreement ya nne ambayo mwandishi kashare nasi ni kwamba always do your best. Sasa doing your best inaweza kuchange from moment to moment, kwamba sisi kama binadamu hatui sawa kila siku. Zipo siku ambazo tunaamka hatupo vizuri, unaweza kuwa hujisikii vizuri, unaumwa ama you just don't feel it, yani upo upo tu. Na zipo siku ambazo unaamka with great energy, unajisikia vizuri, una furaha, yani you are just good, unaona. Sasa katika siku zote hizi mbili you have to Do your best, kwamba doing your best itabadilika kulingana na hali unayojisikia. Doing your best ukiwa haujisikii vizuri, doing your best might mean kwamba uende hospitali, uombe ushauri, uombe msaada au utumie dawa, ufanye kile kitu ambacho kitakufanya uwe vizuri, kwamba doing your best, kwamba uwe katika hali nzuri. Doing your best inamaanisha katika siku ambazo haupo vizuri kupumzika, kufanya mazoezi, kula matunda, vitu kama hivyo. So doing your best katika siku ambazo energy ipo vizuri might mean kwamba ufanye kazi zako vizuri, ufanye extra kwa sababu bado nguvu unazo, utick off all the to do list ambazo ulijiwekea kwamba ufanye, uvitick, ugo extra beyond, yani vitu kama hivyo. So doing your best inabadilika from time to time. So in conclusion, naona kama hizi Four Agreements zimebeba mambo mengi sana katika maisha yetu ya leo na leo, kwamba uongee ukweli ili idumishe mapenzi na pia ufanye kile kitu ambacho ni cha ukweli. Usichukulie vitu personal, itatuepusha na magonjwa, itatuepusha na mifarakanisho, itatuepusha na ugomvi. Tusichukue, I mean, tusifanye assumptions, itaturahisishia sisi kuwa na data ambazo ni za ukweli na pia kuepusha ugomvi pia baina ya watu, kwa sababu hauto come up na assumptions ama conclusions ambazo sio za ukweli. Utauliza na uta come up na ukweli ambao wa mambo tofauti na kama unge just run au judge a person ama vitu bila kuwa umejiridhisha. Na jambo la mwisho ni always do your best. Hii inaweza kutusaidia katika biashara au katika maisha yetu personal, kufanya vitu katika hali ile ambayo tunayo kwa muda huo, meaning kwamba mtu hautojistretch sana. Kama unaumwa basi upumzike, kama una nguvu basi ufanye kazi. That's the thing, that's all about The Four Agreements. I'm very happy to share this summary with you. Ni kitabu kizuri sana na recommend sote tukisome. Bye guys, till next time.